Harmonize na Kajala penzi lao linazidi kuwa la moto na watu wengi wamekuwa wakipendeza na kile ambacho wanafanya. Of course ni vitu ambavyo vinaendelea kutrend, lakini pia kila siku tunaona namna gani ambavyo Harmonize anajaribu kumweka mpenzi wake kuwa huru, lakini pia penzi lake kulifanya la tofauti sana. Na kuna moja ya video ambayo inazidi kutrend ikiwa inamuonyesha Harmonize yuko na Kajala kwenye gari, lakini pia kuna picha ambayo ina trend inamuonyesha Harmonize na Kajala wakiwa wako pamoja, na hii ni moja ya picha ambayo imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wameweza kuzungumza sana kwa sababu ndo mara ya kwanza ya Harmonize na Kajala kuonekana wakiwa pamoja, lakini pia kuonekana wakiwa wanapiga picha pamoja, na tunafahamu mengi ambayo yaliweza kutokea, lakini pia hii picha ndo picha ambayo watu wengi sana walikuwa wakiisubiri, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba ndio wamerudiana, lakini hakuna picha ambayo ilikuwa ikionyesha wako pamoja kama vile ambavyo walikuwa zamani. Unajua kipindi kile Harmonize na Kajala kulikuwa na picha nyingi sana ambazo walikuwa wakipiga pamoja, lakini pia walikuwa wakitoka pamoja, lakini baada ya kurudiana hakuna picha yoyote ambayo ilikuwepo ya kuwaonyesha wawili hao wako pamoja. Lakini hii picha imekuwa kama imekata kiu kwa wale wote ambao walikuwa wakisubiri kuona picha ya Harmonize na Kajala. Of course watu wamepongeza sana, lakini pia hili penzi linaonekana kabisa sasa hivi liko shwari, hakuna chochote ambacho kitatokea kuwatenganisha, kwa sababu kila mtu anajua kosa ambalo alilifanya, lakini pia wako tayari kurekebisha pale ambapo patakuwa pako sawa. So ni picha ambayo Harmonize ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kwa upande wa Kajala picha hiyo ameweza kuiweka kwenye Insta story yake, lakini watu wamekuwa na maswali mengi kwamba Harmonize anaenda kumvalisha pete hivi karibuni Kajala, kwa maneno ambayo watu wamekuwa wakizungumza, lakini pia wambea wa karibu na Harmonize. Lakini pia kama unakumbuka safari ya Harmonize ya Uturuki ambako alienda kufanya show kama wiki moja ambayo imepita, aliweza kushare video akiwa ameenda dukani kununua pete ya gharama sana, na ikadaiwa kwamba baada tu ya kurudi Tanzania Harmonize atakuwa anamvalisha pete mpenzi wake ambaye ni Kajala. Lakini pia kulikuwa na story ambazo zina trend kwamba Harmonize amemuomba msamaha Paula, na sasa hivi Paula amekubali kabisa kwamba Harmonize kuwa baba yake na kusahau yale yote ambayo yalitokea hapo nyuma. So ni kitu kizuri ambacho Harmonize amekifanya, lakini pia mambo yanazidi kuwa bomba kwa upande wa Harmonize, lakini pia kwa upande wa Kajala, na penzi lao linazidi kwenda mbali zaidi. Maneno yote ambayo watu walikuwa wakizungumza kumbeza Kajala, lakini pia wale ambao walikuwa wakimbeza Harmonize kwamba ni mshamba wa mapenzi, wote wamekaa kimya na penzi linaendelea. So tumejifunza kitu kikubwa kwa Harmonize na Kajala kwamba mapenzi bwana, hakuna mtu ambaye anatakiwa akushauri. Angalia moyo wako nini unataka, lakini pia fanya maamuzi ukiwa wewe kama wewe. Ushauri ni muhimu kumuomba mtu ushauri, lakini si lazima kila ushauri uweze kufuata. Ndio kitu ambacho ameweza kukifanya Kajala na Harmonize baada tu ya kuombana msamaha, na sasa mambo yamekuwa shwari. Kwa upande wako niachie comment, unaonaje penzi la Harmonize na Kajala?
Wa masera huko Mtwara kuna ndo maana singishi hela wala navyo mafumbo andika kwa dera, watu wanataka mara kumi mwanangu wa Cinderella yapendaki onanana umziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza, ni majirani wameanza yeah, umziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza, ni majirani. Ah, I'm your teacher. Everybody sing. I can't hear you sing aloud, teacher. Everybody say. Mi sio mwanamke wa panga wala sio mwanaume wa shoka, ila na roho mbaya hadi washa wanaogopa. Kwangu mke bora anapatikana. E bwana, hivi mna nguvu kweli? Mna nguvu kweli? Mtwara ana kasura ka upole, miaka nenda rudi, tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo linaliba wazimu, na tatu ni mchore, ila ndo hivyo tena. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona nia hivi, tuseme anangekewa, ama nyota yake kali ya nani, ama mjini nimechelewa, ona wengine nampona namwita, nilianza kumuona mapema hivi kama mada ya sinema, alikuwa ni rafiki na wema. She's so Seven, what you got, my fucking nigga? Drop that shit, my nigga.